Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele.
Mara moja nilivyokuambia kwamba tunaenda kumgonga nani? Yule yule mtumwaji, yule mmiliki wa kile kiumbe, mmiliki wa Afande Ready si mwingine Madame Mury. Mwanamke aliyezaliwa Goma, kwa mara nyingine kaja kudokoa mwanaume kutoka Bukavu. Anyway, unganisha mikoa miwili. Yaani iko sexy kama unavyomuona, iko sexy yani, anamaliza leo mpaka kesho yani. Madam,
Always sexy.
suko sexy yani.
Always.
You okay?
Yeah, I'm okay.
Umeona unapendeza.
Asante.
Yaani wewe na Afande Ready mnaendana.
Asante.
Mke wake na Afande Ready ni mtibasamu yani leo mpaka kesho, mchekaji hadi kesho. Yaani kwani unafurahi asubuhi asubuhi hivi?
Ai, ni kawaida yangu tu, napenda sana kucheka.
Muda gani unasilika?
Kitu kikinikwaza, kitu kibaya.
Kama kipi?
Vitu vizuri havikwazi roho, vitu vibaya.
Labda sababu unaona umeamka sijui saa ngapi hivi? Hii ni masaa 4 hapa. Hizi saa 4 kwani usiku mlikuwa wapi?
Usiku tulikuwa tuna chill weekend.
Yaani mlikuwa klabu gani?
Tulikuwa tu hapa nyumbani, tulichill tu hapa nyumbani.
Unachili, unakunywa dozi?
Ndio, sana.
Mumeo.
Pia.
Oh. Kitu gani ambacho unakipenda Bukavu baada ya kukuhamisha Goma kwenu?
Bukavu iko sawa tu.
Bukavu Goma unapenda wapi?
Kila mtu anapenda fasi alizaliwa. Usilinganishe fasi ambayo nimezaliwa na fasi ambayo sikuzaliwa.
Kwani umekuja Bukavu mume?
Ila Bukavu iko sawa tu. Yeah, maisha.
Maisha ama umeolewa?
Maisha. Si nimeolewa toka zamani lakini sikukuwa hapa. Kama tuko hapa maana yake maisha imetuambia tukue kwanza hapa.
Umekuwa kwanza Bukavu.
Ndio.
Kwa nini huwaga mnaishi leo Bukavu wiki moja Goma? Maana one sijui siri kuliko mumeo.
Tunapenda sana kutembea.
Kwa nini hamjaenda kuishi Kinshasa siku hizi?
Tutaenda tu Mungu akitaka.
Oho.
Akisema leo tunaenda, tunaenda.
Nikisema Kiriku nakumbuka nini?
Karaba.
Ile nyimbo uliwazaje kuimba nyimbo kama Kiriku na ukavaa kama Karaba nini?
Niko African woman. So vitu sana vya Afrika vinani inspire. So hiyo ilikuwa sinema ambayo nimekuwa naifuata tokea nilikuwa mtoto sana, alafu ilikuwa tu kwenye kichwa changu, alafu kani inspire tu siku moja nikaandika hiyo nyimbo na nikafanya hiyo video, nitaka nifanane Karaba jinsi alikuwa.
Nukajifanya mchao kuliko Karabani vikucha vikubwa vikubwa kwa nini? Kwa hiyo ni bangi. Jamani, usishangae hapa mteja wangu ananisugua kwamba nimevuta mimi.
Hapana, sijasema.
Kwa nini?
Manake umevuta, unaongeaje hivyo na huja?
Ewane, ile nyimbo ilikuwa ni nyimbo sana kubwa ambayo nilipenda sana.
Asante.
Na mashabiki wako niliona kwamba iliangaliliwa sana kiasi kwamba nao walirizia.
Ndio.
Hivi uko kwenye management ama unaongoza na management ya mumeo?
Hapana, hivi sasa niko kwenye management lakini hayakuwa official. Ikikuwa official tutatangaza tu.
Kuna nyimbo nimeona umefanya sijui na Rudo Boy, sijui ndo nani tena ule wa Goma, sijui nani tena unamkumbuka nyimbo yako nyipya moja unafanya na jamaa moja wa Goma.
Turna Boy.
Ya Turna Boy, yes.
Tumefanya kitu na Turna Boy na kinafanya sawa hivi, kinaturizisha na sisi.
Unapovaa vile katika nyimbo zako ambavyo unavaa sexy ambao iko hatarini vile, mumeo wa Afande Ready anasemaje?
I'm always sexy. Yaani mi kila saa niko sexy. Hakuna cha kushangaza hapo. Ni kawaida tu.
Kwa hiyo mumeo amezoea.
Yeah.
Sio mshamba.
Hapana, sio mshamba.
Angekuwa mshamba angekufanyaje example?
Sijui washamba wako vipi, ila wangu mi si mshamba.
Hujawahi kuishi na mshamba wewe?
Hapana, mi mwenyewe si mshamba, sasa nitaishi na mshamba aje?
Jamani, hivi watu wa Goma, madada wenzako ambao wanarapu, unahisi wanaanza kusema nini baada ya wewe kukua mtu wa Ready?
Wanapenda.
Wanapenda, kuna anasirika?
Hapana, kwanza wengi ni marafiki zangu wanapenda.
Hakuna unayewazia kwamba one day anaweza kukupa sumu.
Hapana, kwa nini?
Kwani umebeba mwanarapa mkubwa sana huku kupandwa Kivu.
Hapana, hailete shida hata.
Hivi wewe ndio ulimtongoza Afande ama yeye ndio kakutongoza?
Tulitongozana jamani.
Hivi alianza kaneno ka kwanza yule ilikuwa ni nani?
Yeye.
Yeye. Kwa nini sio wewe?
Sitaweza jibu hiyo maswali.
Okay. Bwana, leo niko na Madame Mury hapa, nimembana, nimemkaba kolo lakini amenikili. Anyway. Oh jamani. Oho, corona.
Ah, hapana.
Bana, mashabiki hapa wanapendaga zile rap zako zile. Yaani sikukuwa nategemea kwamba wewe ndo Madame Mury, maana niliwahi kukutana na Afande Ready na wewe lakini sikujua kama ni wewe. Lakini leo kama nimekubana, mashabiki mnapenda muone zile rap pia live. Hapa kuna DJs wa Afande Ready atatupa beat pia kama stage kama Dawis. Alafu tuende na karapu kachache hivi tujue kwamba kweli madamu pia, yani mume mke wote ni hatari mashini. Hivi mtoto atakayezaliwa na hisi atakuwaje?
Atakuwa big rapper ama big rapper.
Mnaamini atakuwa mkali zaidi?
Ndio, atakuwa mkali zaidi yetu sote.
Mimi nahisi hapa mtamharibu mtoto akili, rap za kutoka huku na huku.
Hapo atakuwa mkali mnyama.
Jamani, mtoto namuonea huruma. Yaani voice itakuwa imefunguka zaidi kuliko jinsi unavyohisi. Okay, acha tuchukue muda ya kupata kapela yako ya nyimbo fulani hivi.
Sina shida.
Okay.
Madame Mury. Yeah. Wanaowaambia eti wanaweza ka mimi, nyi mwasikize tu ila msiwaamini. Mi nimeshachana ya mambo ya madini, sasa story nyoko nyoko wonilete kwa nini mi Madam Killer, muziki wangu ajira naupenda sana, ndo maana nauchana kwa sira, yani tatu bila hela hela hey, kama Rihanna umbrella usincompare now. Mi ni mama lao, kwanza mimi niko kwangu, wao wangali kwao, masnichi kibao sindani na wao, kwanza mi na tabia zangu nao wanazao. Ama biko inaweza fanya feel poa, sina malengo ama mawazo ya kukuboa, tuna wandil nawaza kesho, nawaza peta ndoa, sadaka sio kwa pasta tu ndo naweza kuzitoa. Oya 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 oya, wana mistari michafu mimi niko nazipodoa. Poa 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 poa, kwanza wangali watoto wangali wanakojoa.
Oh jamani, kwa mara nyingine tena nimekuja kulitimba hapa. Mwenzako umesikia amejiambilia nini? Amejiambilia afu mwisho amekuambia kwamba yeye uko kwake, wewe uko kwako, uko kwenu. Oh jamani.
Amadu.
Kwa hiyo wanakojoa.
Ndio wanamuri.
Wanani?
Wanangu wananijua.
Wanaokujua wanakojoa.
Hapana jamani, mimi sijasema hivyo.
Marafiki zako wale maadui zako wangali kwao,
Maadui zangu wangali kwao na bado wangali wanakojoa.
maadui zako.
Yeah.
Sio umeniambia huna adui?
Maadui, nani hana adui kwenye hii dunia? Kila mtu ana maadui zake.
Okay. Kitu gani ambacho huwezi penda mumeo afanye siku hizi?
Siku hizi? Siku hizi ama siku zote?
Siku zote.
Siku hizi?
Siku zote, okay?
Kufanya vitu ambavyo hatukupanga.
Ambavyo hamjaongea naye.
Yeah. Hiyo tu.
Oh my God, nashukuru sana mtazamaji wangu, nazidi kuambia kwamba hapa mara moja hii ngoma imeenda mara moja kutoka Evoludia TV. Tumekuja na spidi kubwa kuja kukujia na mawili matatu makubwa sana. Bwana, ujumbe wa mwisho ambao ulikuwa nataka kuambia public ni nini?
Ujumbe ya mwisho, wazidi kutusupport gisi wanazidi kutusupport, hiyo tu.
Hiyo tu.
Watutegee masikio ile tu.
Bwana, tumeraga na hapa tumechepa, tumehepa, tumedondosa ndinga kwa kuenda mara moja, tumesukuma ndinga kwa kuendelea kuendeshwa na kuendesha wanatazamaji wa television yetu. Kauli moko tu, usisahau kusubscribe kwenye channel yetu. Hapa tuko kwa Afande Ready, msanii wa rapper Kivu. Pengine hapa ni studio kwake pia, uliona Sebron mambo mengine kibao. Anyway, piga hapo, endelea kututizama, utajua kilichokuwa kimekunasa. Pendo si pendo, umekufa wewe.